Gavana wa Embu Cecily Mbarire amesikitishwa na jinsi kaunti hiyo imekuwa ikipoteza mamilioni ya pesa kupitia kwa malipo yasiyofaa. Baada ya kupokea ripoti ya ukaguzi wa idadi ya wafanyikazi, Gavana Cecily Mbarire alisema baadhi ya wafanyikazi wanalipwa marupurupu maalum mbali na mishahara yao ya kawaida, akisema kwamba wale wanaotuhumiwa kupokea malipo yasiyoruhusiwa watalazimika kurejesha pesa hizo.
We will be fully ready for Madaraka Day on the 1st of June. We are excited about having visitors in Embu County.
Wakati huo uwanja wa michezo wa Embu ambao umekuwa ukijengwa ili kuandaa sherehe za mwaka huu za Madaraka umekaribia kukamilika.
Apart from the infrastructure that you're seeing, the stadium that will be a major venue for the event, we are also preparing our hotel industry so that they can prepare their hotels for accommodation, because we are sure to get a very big number of Kenyans visiting the county.
Aidha, Gavana Cecily Mbarire alimpongeza mwanakandarasi kwa kutekeleza kazi yake kuambatana na muda uliowekwa. Maoni hayo yakiungwa mkono na waziri wa ardhi na ustawi wa miji wa kaunti hiyo Raymond Kinyua.
We are glad that the work is going on very well, and we are also happy that he's satisfied with the pace of the progression that is there in terms of preparedness. We are also glad that he's happy also with the quality.
We can say authoritatively that we are confident and we are happy with the works that is going on here. We are happy with the progress. We are happy with the timings in terms of what we anticipated. The contractor has done a good job by keeping time and maintaining the standards.